Kukuacha hakuna sababu nyingine zaidi ya mvuto. Kwamba unashangaa hana mvuto nao kimapenzi, kwenye kuongea, kwenye kuzungumza, kwenye kuchati, kwenye kuishi wote au kutembea wote au kufanya, yaani unashangaa mvuto unaporomoka kwa spidi. Na mvuto pia unaweza uondoke kwa sababu ya maneno maneno. Mvuto unaweza uondoke kwa sababu aidha mlikuwa kwenye uchumba alafu umempa tendo la ndoa kabla ya ndoa. Mvuto unaweza uondoke kwa sababu umekuwa ni king'ang'anizi, unalazimisha au unalawama au una visingizio au ni mtu ambaye yani haujijali, hauna usafi, haujipendezeshi, haujithamini, unalilia kitu. Hayo yote yanakufanya uwe ni mtu ambaye kila wakati utakosa credibility, thamani kwa mtu. Sasa nataka nikuoneshe kwamba hivi vitu saba hakikisha usiviruhusu kama unamtaka mtu aliyekuacha, mpenzi aliye